Jamii ya wafugaji wilayani Meatu imechangia ng'ombe 151 wenye thamani ya shilingi milioni 300 kuunga mkono agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutengeneza madawati ili kukabiliana na changamoto za wanafunzi kukaa sakafuni madarasani, huku wadau wengine mbalimbali wakijitokeza kuchangia katika kuhakikisha upungufu wa madawati 7,024 kwa shule za msingi unamalizika. Kutoka Meatu mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua.
Wafugaji hao kutoka kata mbalimbali wamesema kuwa wamehamasika kuchangia ng'ombe ili kuhakikisha watoto wanasoma katika mazingira mazuri, huku wakitoa kilio chao kwa serikali cha ukosefu wa malisho sambamba na maeneo ya kunyeshea mifugo yao.
Sana kuwakilisha hii taarifa kwa ofisi husika ili wafugaji wajisikie kwamba wako Tanzania na wana haki. Na nafikiri ni kitu moja nzuri ambacho kishaonekana hapo sasa hivi. Hii taarifa ikifika mezani kwamba wafugaji wamechanga kiasi hiki ng'ombe wilaya Meatu, nafikiri atakuwa ni picha nzuri serikalini.
Kwa hiyo wafugaji wa ng'ombe mkae mtulie, matatizo yenu hakuna tatizo ambalo hatujaiwakilisha serikalini. Na nimewaambia waziri mkuu, nilisipopata solution kwa waziri mkuu tutakata rufaa kwenda kwa rais.
Sisi wakina mama wa wilaya Meatu hatukubaki nyuma katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa niaba yao naomba kutoa shilingi milioni 5.
Pamoja na changamoto wanazozipata kwa malisho na maji, lakini wameona wanawiwa kuchangia. Wafugaji wetu wana upungufu mkubwa sana wa malisho na mara kwa mara wamenyanyaswa sana katika malisho yao, lakini leo wamesema wao elimu ni muhimu sana.
Mgeni rasmi katika harambee hiyo, mbunge wa jimbo la Kahama Mjini Jumanne Kishimba aliyechangia kiasi cha shilingi milioni 10 amesema ni aibu miaka 50 ya uhuru kuona watoto wanakaa chini.
Na sisi tunasema watatu kwa dhahabu, wa pili kwa mifugo, na leo watoto wetu wanakaa chini. Kwa hiyo nawashukuru sana sana wananchi wa Meatu kwa mfano mlionyesha.
Katika harambee hiyo kiasi cha shilingi milioni 550 zimepatikana kutoka Meatu mkoani Simiyu. Pasco Michael wa Channel 10.